Rababusetekerabasaya. Rikorobo shanda rabasika. Ropo koria bashanda rabasika. Rabasheketerebosika. Rabo koria bashanda rabosika. Rigo shokotorobosaya. Rabo seketerebosanta rabakuria. Ribo shanda rabosaya. Ropo koria bashanda. Ribo koria ribashanda. Rapo koria rabosata. Salem na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, na kukaribisha katika Morning Mercy, maombi yetu ya asubuhi. Mahali popote ulipo, karibu sana. Naamini kwa huruma za Bwana umelindwa na kuamshwa salama hata siku mpya ambayo Bwana ameifanya. Ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, hatupotei. Ni huruma za Bwana tunaendelea kuwepo katika uso wa dunia ili tuyatimize mapenzi ya Mungu. Mahali popote ulipo, Mungu wangu na akubariki sana. Tuungane pamoja mahali popote ulipo, tukazitie huruma za Bwana. Ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ni siku nzuri. Mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Umbali kwa Mungu sio kizuizi. Popote ulipo, huruma za Bwana zipo juu yako. Kurabashanda rabosaya. Asubuhi ya leo, kabla tujaenda kuomba, ikiwa ndio tunaelekea ukingoni mwa mwezi wa tatu, naamini kabisa huruma za Mungu zinaenda kukupa kushinda na utamaliza kwa ushindi. Adui hatakuwa na nguvu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya, alafu tukaenda kutafakari neno na tutaingia katika maombi, na siku yetu itakuwa imejaa utukufu wa Mungu na tutaona ushindi kila eneo. Tutapata ushindi kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Roho Mtakatifu, ninakubariki. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana na mimi asubuhi ya leo. Tukizitia huruma zako, Mungu wa huruma, wewe ambaye umejaa huruma siku zote, wewe ambaye unatuhurumia ili tuweze kufikia kwenye viwango ambavyo umetukusudia na tuyatimize makusudi yako na mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu hii ndio siku njema, siku nzuri ambayo umeifanya, nasi tutafurahia na kushangilia kwa sababu ya utukufu wako tunaoenda kuona katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaungana nami asubuhi ya leo. Ninaomba huruma zako e Bwana ziendelee kuongea juu yake na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoenda kutafakari neno lako, acha neno lako litujenge, litusaidie, litufungue na litupe hatua nyingine. E Bwana, litupe nguvu na litupe ujasiri wa kusimama katika kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, huruma za Mungu ziendelee kuongea na wewe. Huruma za Bwana ziendelee kuwa juu yako. Huruma za Bwana ziendelee kuwa juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo sema amen, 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 amen. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu amekuwa ni mwema sana. Naamini ni Jumatatu ya ushindi kwangu mimi na wewe.
kwa sababu ya mema ambayo Mungu ametuandalia, kibali ambacho ametuandalia, na yote mema na utukufu wake ambao uko juu yetu na ulinzi wake ambao uko juu ya maisha yako. Haleluya. Siku ya leo ikiwa ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa tatu, naamini kabisa Mungu anaenda kukutetea na kukupigania, kwa sababu ikiwa amekuamsha salama, basi kuna mahali anakupeleka na ni lazima utafika kwenye huo utukufu katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla tujaendelea na michakato mingi ya kazi, ya kwenda kazini, kwenye biashara na majukumu mbalimbali, ni muhimu kulitia jina la Bwana, ni muhimu kunyenyekea chini ya mkono wake na kukabidhi njia zetu, mipango yetu na kazi zetu mikononi mwake, ili yeye apate kutusaidia na kutupa kushinda na mkono wake uwe juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Siku ya leo tunaenda kutafakari kichwa cha somo kinachosema, E Bwana, nionyeshe wokovu wako. E Bwana, nionyeshe wokovu wako. E Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unahitaji Mungu akuonyeshe wokovu wake. Ikiwa ndio mwisho wa mwezi, yapo mengi ambayo adui anayakusudia juu ya watoto wa Mungu. Yapo mengi mabaya ambayo shetani huyaandaa katika finishing line kuhakikisha analeta mabaya, analeta aibu, analeta fedhea. Lakini yupo Mungu ambaye yule alianza na wewe mwanzo wa mwezi, basi hata mwisho huu wa mwezi atamaliza pamoja na wewe, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Hivyo ataonyesha wokovu wake katika maisha yako. Haijalishi adui amejipanga kukuaibisha au kukufedhehesha, lakini utauona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Utauona wokovu wa Mungu ndani ya wiki hii, katika kazi, katika biashara na maeneo mbalimbali ya maisha yako, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na yupo kukusaidia na atakusaidia kwa sababu unamwamini na umekuwa tayari kunyenyekea chini yake. Basi yeye atakuonyesha wokovu wake, yeye atakutetea na kukupigania. Nasoma katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 13, nasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hao wa Misri ambao mmewaona leo hamtawaona tena milele. Kasema msiogope, simameni tu. Haleluya. Nami niko hapa asubuhi ya leo kama kuhani wa Bwana kukwambia usiogope, simama imara. Usiogope. Unaenda kuona mkono wa Mungu, unaenda kuona wokovu wa Bwana atakao kufanyia wiki hii. Wokovu wa Bwana atakao kufanyia wiki hii. Na yale yaliyokuwa yanakutesa, yale yaliyokuwa yanakuonea, yale yaliyokuwa yanakuumiza, yale yaliyokuwa yanakukatisha tamaa, hautayaona tena, kwa sababu Mungu anaenda kukuonyesha wokovu wake. Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukupigania, Mungu anaenda kukuinua tena, Mungu anaenda kukupa faraja, Mungu anaenda kukupa amani, Mungu anaenda kukupa heshima tena. Haijalishi adui alijipanga kwa namna ya kukuaibisha. Nataka utambue ya kwamba Mungu yupo kukuhifadhi. Musa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba simameni, msiogope, simameni tu, msiogope, nyie simameni, msiwaogope hao. Leo mnaenda kuona wokovu wa Bwana atakaowafanyia. Mungu anaenda kuwafanyia wokovu siku ya leo, hivyo msiogope. Haleluya. Kuna mambo yanaweza yakawa yanakuogopesha, kuna hali yaweza kuwa Inakuogopesha. Kuna mazingira yaweza kuwa yanakuogopesha, yanakukatisha tamaa, yanakuvunja moyo, mpaka inafika mahali unasema yawezekana nimefika mwisho. Unakosa nguvu ya kusonga mbele kwa sababu unaona kabisa umefika mwisho. Unaona kabisa mahali ulipo huwezi kuvuka upande wa pili, huwezi kuendelea na safari. Lakini nataka utambue ya kwamba kama ambavyo Musa aliwaambia wana wa Israeli, msiogope. Nami niko hapa asubuhi ya leo kukwambia usiogope. Ni nini ambacho kinakuogopesha? Ni nini ambacho kinakukatisha tamaa? Siku ya leo, wiki hii na huu mwisho wa mwezi ambao tunamalizia mwezi huu wa tatu, Mungu anaenda kudhihirisha wokovu wake kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kukutetea. Na hayo yaliyokuwa yanakuonea hayatakuonea tena. Hayo yaliyokuwa yanakutesa hayatakutesa tena. Hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinakuaibisha havitakuaibisha tena. Usiogope, kwa sababu unaenda kuona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako, wokovu wa Mungu kwenye biashara yako, wokovu wa Mungu kwenye nyumba yako, wokovu wa Mungu kwenye ndoa yako. Yawezekana kuna hali imekukatisha tamaa katika kazi. Kuna mazingira ambayo adui amekutengenezea ambayo yamekuvunja moyo, ambayo yamekukatisha tamaa, ambayo yanafanya uchoke na useme siwezi kuendelea na hii kazi tena, ambayo yanakufanya useme hii biashara basi, ni bora niache, ni bora niishie hapa. Una hali ya kuchoka ndani yako, una hali ya kukata tamaa ndani yako. Jumatatu ya leo nataka utambue ya kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kudhihirisha nguvu zake katikati ya hiyo hali ambayo unaona umefika mwisho. Yupo Mungu ambaye anaweza kudhihirisha nguvu zake katikati ya hayo mazingira ambayo unaona ni kama giza kwako, katikati ya hayo mazingira ambayo unaona ni usiku kwako, katikati ya hayo mazingira ambayo unaona hakuna msaada wa aina yoyote. Huoni jirani, huoni rafiki, huoni jamaa, huoni ndugu ambaye anainuka kukusaidia. Huoni rafiki ambaye anainuka kukusaidia. Huoni hata wafanyakazi wenzio ambao wanainuka kukutia moyo. Huoni wafanyabiashara wenzio ambao wanainuka kukutia nguvu. Lakini nataka utambue ya kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Jumatatu ya leo, yawezekana umepambana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu na hata kufika siku ya leo, na unaona ni kama giza kwako, huoni nuru kwako, unaona giza kwako ni kama usiku, kwako ni kama vitu havisomeki, kwako ni kama vitu havieleweki. Lakini nataka utambue kwamba yupo Mungu awezaye kukusaidia. Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wanaona ni kama kwao mambo hayaeleweki, hali haisomeki, hawaoni kama wana namna ambao wana uwezo wakatoboa. Lakini Musa anasimama kama kuhani wa Bwana na kuambia msiogope, msiogope, simameni tu, msiogope, simameni tu, kwa maana siku ya leo mnaenda kuona wokovu wa Bwana, mnaenda kuona Mungu akiwapigania. Siku ya leo ndio ile siku ambayo Mungu anaenda kuwatetea. Mungu anaenda kudhihirisha nguvu zake. Mungu anaenda kuonyesha wokovu wake katikati ya maadui zenu. Mungu anaenda kudhihirisha nguvu zake na uweza wake katikati ya hao waliowaona ninyi ni dhaifu, katikati ya hao waliowaona mpo peke yenu. Mungu anaenda kujifunua. Mungu anaenda kuwatetea katikati ya hao waliokuwa wanawatesa. Mungu anaenda kuwapigania. Anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Na hao wa Misri Mnaowaona leo hamtawaona tena, kwa sababu Mungu anaenda kuwafuta kwenye macho yenu. Mungu anaenda kuwaondoa kwenye macho yenu. Mungu anaenda kuwaondoa kwenye maisha yenu. Hawatainuka tena, hawatawatesa tena, hawatakuwa teso katikati yenu. Yawezekana umeshafika mwisho, lakini asubuhi ya leo Roho wa Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anaenda kufunua wokovu wake kwenye maisha yako. Je, ni kwenye ndoa? Je, ni kwenye kazi unaona imekuwa ni usiku kwako? Je, ni kwenye biashara unaona imekuwa ni usiku kwako? Je, kwenye familia unaona imekuwa ni usiku kwako? Umehangaika mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 30 na huoni njia. Umekata tamaa. Yawezekana hata kwenda kwenye biashara hujisikii kwenda. Yawezekana kwenye hicho kipawa ulicho nacho unasikia kuchoka. Lakini nataka utambue ya kwamba yupo Mungu mwenye nguvu ambaye hajawahi kushindwa. Yupo Mungu mwenye nguvu ambaye hajawahi kushindwa. Anakuangalia, anakuona, anaona maumivu yako, anaona kuchoka kwako, anaona jinsi ambavyo unaumia, na yuko tayari kufunua wokovu wake katika maisha yako. Atakusaidia na utavuka na kuingia mwezi wa 4 kwa ushindi. Utavuka na kuingia mwezi wa 4 kwa ushindi. Na hayo yalikuwa na kukatisha tamaa hautayaona tena, na hayo yalikuwa na kuvunja moyo hautayaona tena, na hicho kilikuwa kinakuumiza hakitakuumiza tena. Anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia siku ya leo. Kwa maana hao wa Misri, kwa maana hilo teso, kwa maana huo ugonjwa, kwa maana huko hiyo hali, hayo mazingira hayatainuka tena. Hiyo hali ambayo inakufanya unapata hali ya kuchanganyikiwa hautaiona tena. Kwako wewe ambaye unaniangalia, kwako wewe ambaye unanifuatilia, hiyo hali ambayo unaona imeinuka kwenye maisha yako, unaona ni kama imekuwa giza, imekuwa ni usiku kwako na umekata tamaa, Mungu anaenda kuiondoa. Musa anawaambia wana wa Israeli, hao wa Misri ambao mnawaona leo hamtawaona tena. Hiyo hali ambayo imekuwa ikikutesa mwezi mzima haitakutesa tena. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kukutetea. Mungu anaenda kuinuka na kusimama kwa msaada kwenye maisha yako na kunyamazisha kila hali. Nuru yake inaenda kukuangazia, na maadui zako waliokuwa wanakutaka waibike, anaenda kuwaondoa kwenye maisha yako. Hautaaibika tena, hautafedheheshwa tena. Hiyo hali haitainuka tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana umekata tamaa kwa kupitia karama, kipawa na wito ulionayo, kwa sababu ya mazingira magumu, kwa sababu ya hali ngumu ambayo unaipitia. Umeomba, umefunga, lakini bado unaona kuna ugumu, bado unaona vita ni kubwa, bado unaona huoni mpenyo, na imefika mahali umechoka ndani yako. Ninaongea na wewe ambaye unaona umechoka ndani yako. Roho wa Mungu anasema usiogope. Roho wa Mungu anasema usiogope. Hicho ambacho kimekuwa kinakuonea hakitakuonea tena. Hautavuka kwenda nacho mwezi wa 4. Hautavuka kwenda nacho mwezi wa 4. Hautaingia tena nacho mwezi wa 4. Mungu anaenda kuweka mpaka. Hautavuka nacho tena. Hautaingia nacho tena mwezi wa 4. Karabo shanda rabosaya. Koraba shekerebo sikariba santa.
Korabashekerebasakaribayanda. Hiyo hali ambayo imekuwa inakuumiza kwenye ndoa kwa sababu ya kukosa mtoto, hiyo vita ambayo imekuwa ikiinuka kwenye biashara, Mungu anaenda kuinyamazisha hiyo vita. Anasema vita si yenu bali ni ya Bwana. Mungu anaenda kupigana kwa ajili yako. Mungu anaenda kusimama kwa ajili yako. Wokovu wa Bwana unaenda kufunuliwa kwenye maisha yako. Mahali hapo hapo ulipo, Bwana anaenda kukupigania. Bwana anaenda kukutetea. Karabashanda rabosika. Hautawaona tena hao wa Misri ambao wamekuwa wakikutesa, ambao wamekuwa wakikuaibisha, ambao wamekuwa wakikufedhehesha. Mungu anaenda kuwaondoa kwenye maisha yako. Hiyo hali au watu, hayo mazingira ambayo yamekuwa ni teso kwako, Mungu anaenda kuondoa kwenye macho yako. Mungu anaenda kuondoa kwenye maisha yako. Mungu anaenda kusimama kwa msaada. Unaenda kuona wokovu wa Bwana wiki hii. Unaenda kuona wokovu wa Bwana wiki hii. Unaenda kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako wiki hii. Unaenda kuona msaada wa Mungu kwenye biashara yako wiki hii. Unaenda kuona msaada wa Mungu kwenye ndoa yako wiki hii. Unaenda kuona msaada wa Mungu kwenye familia yako wiki hii. Unaenda kuona wokovu wa Bwana kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako wiki hii. Hicho kilichokuwa kinakuumiza hakitakuumiza tena. Hilo giza ambalo ulikuwa unaliona kwenye maisha yako hautavuka nalo kuingia mwezi wa 4 tena, katika jina la Yesu Kristo. Mahali uliposema tu, e Bwana, nionyeshe wokovu wako, nionyeshe wokovu wako. Wana wa Israeli walifika mahali wakachoka, wakakata tamaa, mioyo yao ikainama, hata wakatamani kurudi walikotoka, hata wakatamani kurudi kwenye hali waliokuwepo mwanzo, kwenye mazingira waliokuwepo mwanzo, mazingira ya utumwa. Lakini kumbe Mungu kuna mahali alikuwa anawapeleka. Hapo hapo ambapo upo unaona kabisa umefika mwisho. Hapo hapo ulipo umefika mahali unasema ni bora nirudi nilikotoka. Kwa sababu unaona kwa kadiri siku zinaenda ndivyo mambo yanakuwa magumu, ndivyo hali inakuwa ngumu, ndivyo usiku unakuwa mzito kwangu. Lakini nataka utambue ya kwamba yupo Mungu awezaye. Simama imara, usiogope. Unaenda kuona wokovu wa Mungu wiki hii kwenye maisha yako. Unaenda kuona wokovu wa Mungu wiki hii kwenye familia yako. Unaenda kuona wokovu wa Mungu wiki hii kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye kila hali ambayo kwako imekuwa ni kama usiku. Unaenda kuona wokovu wa Mungu kwako. Unaenda kuona Mungu akifanya njia kwako. Utavuka kuingia mwezi wa 4 ukiwa salama. Na hayo yalikuwa yanakunyanyasa, yanakufedhehesha, yanakukatisha tamaa, hautayaona tena katika jina la Yesu. Hautayaona tena katika jina la Yesu Kristo. Kile kitabu cha Nyakati wa Pili 20:15 anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Usifadhaike kwa ajili ya hiyo hali ambayo unaona kama imekuzidi. Usifadhaike wala usiogope. Anasema kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Hicho unachopitia, vita unayoipitia, usiogope, sio ya kwako, ni ya Bwana. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Bwana atakushindia nawe utakuwa mshindi kila eneo.
Bwana atakupigania na maadui zako watatawanyika. Bwana atakupigania na atakuheshimisha tena. Anasema msiogope. Bwana asema usiogope wala usifadhaike. Ni mazingira gani yanayokufanya ufadhaike? Ni hali gani inayokufanya ufadhaike? Ni nini kinachokufanya ufadhaike? Je, ni kukosa mtoto? Je, ni kukosa kazi? Kwamba umeapply sana mara nyingi lakini bado hujawahi kuitwa hata kwenye interview. Au umeitwa lakini hujawahi kuwa na kibali cha kupata kazi, japokuwa una vigezo vya kupata kazi. Kwamba umeomba sana ili upate mpenyo kwenye eneo la uchumi lakini bado hujawahi kupata mpenyo. Kwamba umekuwa na vita kwenye ofisi yako na umeomba lakini bado unaona vita ni kama inaongezeka. Bwana anasema usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya hilo unalolipitia, kwa ajili ya hayo mazingira ulionayo. Kwa maana anasema vita sio ya kwako, ni ya Bwana. Vita ni ya Mungu wako. Yeye atasimama na kukupigania. Yeye atasimama na kukutetea. Yeye atasimama na kukuonyesha wokovu wake. Na hayo ambayo yanakutesa hayatakutesa tena. Na hicho kinachokuzuia usipige hatua hakitakuzuia tena. Na hiyo hali ambayo ipo kukuaibisha haitakuaibisha tena. Adui anadhani uko peke yako. Mungu anasema usiogope. Hauko peke yako. Mwambie Bwana, nionyeshe wokovu wako. Hauko peke yako. Haupo peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Yeye atakupigania na adui zako watatawanyika. Atakupigania nawe utamtukuza Mungu. Atakupa kushinda katikati ya hao waliodhani uko peke yako. Atakuheshimisha katikati ya hao waliokudharau. Atakuonyesha njia yake katikati ya hao waliodhani umefika mwisho. Yeye atafanya njia kwako na utavuka kuingia mwezi wa 4 kwa ushindi. Ataweka mpaka baina yako na hiyo changamoto. Ataweka mpaka kati yako na hilo jaribu, katikati na hicho kinachokuonea ataweka mpaka. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Usiogope, usiogope wala usifadhaike, maana hicho kinachokuonea leo hakitakuonea tena. Yale yalishindwa kukamilika kuanzia tarehe 1, Mungu anaenda kuyakamilisha. Utaingia mwezi wa 4 kwa ushindi. Mungu anaenda kuachilia kibali kwenye maisha yako. Mungu anaenda kuachilia neema ya mwanzo mpya kwenye maisha yako. Huruma za Bwana zinaenda kudhihirishwa kwenye maisha yako. Katikati ya hiyo hali ya udhaifu ulionayo, huruma za Mungu zinaenda kufunuliwa kwako, na hautaaibika tena, na hautafedheheka tena, na hautaonewa tena. Mungu anaenda kukuinulia watu watakao kuwa baraka kwenye maisha yako. Mungu anaenda kuinulia watu watakao kuwa msaada kwenye kazi yako, msaada kwenye wito wako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kuinulia watu watakao kushika mkono na kukupeleka mahali unastahili kwenda na kukuingiza mahali pako pa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, kama kinywa cha Bwana, ninakuombea mahali popote ulikwama kuanzia tarehe 1, Mwezi wa kwanza mpaka kufikia siku ya leo, ninakutoa hapo ulikwama katika jina la Yesu. Ninakutoa hapo ulikwama katika jina la Yesu. Ninakuingiza mahali pa baraka zako. Ninakuingiza mahali pa utukufu wako. Ninakuingiza mahali pa watu wako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulizuiliwa kuingia kwa muda mrefu, nasimama kama kuhani wa Bwana. Ninakuingiza mahali ulizuiliwa kuingia kwa muda mrefu. Mahali ulizuiliwa, uliwekewa mipaka usiingie, ninakuingiza hapo katika jina la Yesu. Ninakuingiza kwenye hiyo ofisi katika jina la Yesu. Ninakuingiza kwenye hiyo ofisi katika jina la Yesu. Ninakuingiza kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Tunaelekea kwenye msimu mwingine, msimu wa neema, msimu wa neema, msimu ambao Mungu anaenda kutenda mwenyewe. Utaingia hapo kwa ushindi katika jina la Yesu. Ndani ya majira hakuna kitakachoshindikana kwako. Ninakuingiza kwenye hiyo kazi ambayo ulizuiliwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Ninakuingiza mahali hapo ulizuiliwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Mahali uliomba kazi ukakataliwa, ninakupa kibali upokelewe katika jina la Yesu. Ukubaliwe katika jina la Yesu. Upendelewe katika jina la Yesu. Mahali uliomba kazi utafutwe katika jina la Yesu. Wiki hii utafutwe katika jina la Yesu. Wiki hii utafutwe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuingiza katika viwango vingine vya utukufu. Hutavuka na mabaya kuingia mwezi wa nne. Nasema hutavuka na mabaya kuingia mwezi wa nne. Hutavuka na utasa kuingia mwezi wa nne. Hutavuka na habari mbaya kuingia mwezi wa nne. Katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa nne utaingia ukiwa umeshapata kazi. Mwezi wa nne utaingia ukiwa umeshapata kazi. Katika jina la Yesu Kristo. Yale uliyasumbukia kwa muda mrefu, ninakuombea kwa huruma za Bwana uyapokee sasa katika jina la Yesu. Uyapokee ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Wiki hii upokee katika jina la Yesu Kristo. Pokea majibu yako ya muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Pokea majibu yako ya muda mrefu ambayo umeomba maombi yako kwa muda mrefu. Pokea majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Pokea majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Kile kilikuwa kinakutesa, kile kilikuwa kinakukatisha tamaa, kile kilikuwa kinakuonea, ninakiondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakiondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakiondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hicho kilichokuwa kinakuonea mpaka umekata tamaa, mpaka unasema basi, kama ndio utumishi ndio huu basi, kama kazi ndio hii basi, kama kumtumikia Mungu ndio hivi basi. Ninakiondoa kwako hicho kilikuwa kinakutesa katika jina la Yesu. Ninakiondoa kwenye maisha yako hicho kilikuwa kinakutesa katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye msimu mpya, mambo mapya, neema mpya, Utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo. Nasema hutavuka na mabaya katika jina la Yesu. Hutaingia na bahati mbaya katika jina la Yesu. Wiki hii Mungu akakuonekanie. Wiki huruma za Bwana zikaongee juu yako. Wiki huruma za Bwana zikaseme kwa niaba yako. Kibali cha Mungu kikaongee kwa niaba yako. Mahali ulisahaulika ukakumbukwe. Wiki hii ninakuombea makutano yako na mtu sahihi. Makutano na mtu sahihi. Kabla hujavuka kuingia mwezi wa 4, ninakutenga na watu wabaya. Watu ambao wamekuwa wakikurudisha nyuma. Watu ambao wamekuwa wanajionyesha ni marafiki kwako, lakini ndani yao wana hila, hawapendi maendeleo yako, hawapendi mafanikio yako, hawapendi kuinuka kwako. Ninakutenganisha nao katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ninakutenganisha nao katika jina la Yesu. Na ninakuunganisha na watu sahihi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye imefika mahali unasema sijui kama nitapona, kama kinywa cha Bwana, nasema usiogope. Hicho kilichokuwa kinakutesa afya yako hakitakutesa tena. Kwa mafuta ambayo Bwana amenipaka, ninakiondoa kwenye maisha yako. Hicho ambacho kimekuwa kinakutesa, hicho ambacho kimekuwa kinadidimiza afya yako, ninakiondoa kwako katika jina la Yesu. Ninaondoa huo udhaifu ndani yako katika jina la Yesu. Ninaondoa huo ugonjwa ndani yako katika jina la Yesu. Je, ni kansa? Ni HIV? Ni mapafu kujaa maji? Ni mifupa? Ni pingili za mgongo? Ni mirija kuziba? Ninatamka kama kinywa cha Bwana, kila udhaifu uondoke ndani yako katika jina la Yesu. Kila udhaifu uondoke ndani yako katika jina la Yesu. Kila udhaifu utoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Huo uzito ndani ya moyo wako ambao adui ameuweka na umeshakata tamaa, unaona umefika mwisho. Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kila mzigo ambao shetani alikubebesha, Jumatatu ya leo ninauondoa kwako katika jina la Yesu. Ninauondoa ndani yako katika jina la Yesu. Kila mzigo, wacha huruma za Bwana ziwe juu yako. Wacha huruma za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki wiki hii unapotoka asubuhi ya leo kuelekea kazini, kuelekea kwenye biashara, kuelekea kwenye majukumu mbalimbali. Ninakuombea huruma za Bwana ziongee kwa niaba yako. Bwana akuonyeshe wokovu wake kwenye kila hatua uingiapo na utokapo. Bwana akuonyeshe wokovu wake. Bwana akupiganie. Bwana akutetee. Bwana akuimarishe. Bwana akujenge. Bwana akuunganishe na watu sahihi. Bwana akupe kibali cha kuonekana na kutambulika katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akajidhihirishe kwako katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Nasema kama kinywa cha Bwana, hautavuka na mabaya tena, kwa sababu Bwana anaenda kukuonyesha wokovu wake. Hautavuka na mabaya tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo unasema nahitaji kuongea na Apostle, na jambo langu nahitaji kukushirikisha Apostle. Namba za simu ziko hapo, waweza kutuma ujumbe na nitakusaidia pia. Mahali popote ulipo unasema ninahitaji langu, nahitaji Mungu anivushe, tuma ujumbe kupitia namba zilizopo hapo chini na Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini unasema nahitaji kufika katika madhabahu ya Mount Sinai ili niweze kuonana na Apostle. Huduma inapatikana Mbezi Beach Bondeni, na kwa msaada zaidi unaweza ukapiga namba za simu ambazo zinapatikana hapo na utapata msaada na kuelekeza jinsi ya kufika. Lakini nakukaribisha sana katika ibada zetu zilizo ndani ya wiki hii. Siku ya Jumatano ni shule ya ufunuo. Siku ya Ijumaa ni ibada ya ukombozi na urejesho, na siku ya Jumapili ni ibada pamoja na Roho Mtakatifu. Karibu sana ushiriki ibada pamoja nasi. Karibu sana uone Mungu akiyabadilisha maisha yako. Kwa wewe ambaye unatamani kufahamu kwa habari ya kipawa, karama, wito, karibu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini wewe ambaye unatamani kujifunza, usiache kufuatilia kipindi chetu kila Ijumaa kuanzia saa 2, The Purpose Room. Umeumbwa kwa kusudi maalum ili uliishi. Roho Mtakatifu atakusaidia na kukupatia maarifa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, The Voice of Solution. Siku ya leo, mahali popote unakanyaga, sema: E Bwana, nionyeshe wokovu wako. Bwana, nionyeshe wokovu wako. Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unapoingia kwenye ofisi yako hapo mlangoni, sema Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unapokaa kwenye hicho kiti ofisini kwako, sema Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unapoingia kwenye interview, sema Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unapoenda kwenye biashara, sema Bwana, nionyeshe wokovu wako. Unapofika kwenye biashara yako, sema Bwana, nionyeshe wokovu wako. Na utaona Mungu akikupigania na kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho tukiwa tunafunga mwezi wa 3 katika maombi. Nitakutamkia baraka na Mungu ataenda kuonekana kwako. Mungu akubariki. Salem.